E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Ligi Kuu Tanzania Bara NBC inazidi kupamba moto. Tulishuhudia wikendi mnyama akiadhibiwa bao 2-1, kafungwa mara mbili ndani ya msimu mmoja na watani wake wa jadi Young Africans ambao wamekuwa wababe na wamekuwa na mwendelezo mzuri msimu huu. Simba anazidi kuugulia maumivu mengi, yameongelewa katika mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni baadhi ya wachezaji kuondoka mwishoni mwa msimu huu, lakini pia uongozi kubadilishwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuna mashindano mapya yameanzishwa kule visiwani Zanzibar, mashindano ya Muungano kwa maana ya kuadhimisha miaka 60 ya Muungano, huku vilabu shiriki kutoka Tanzania Bara Simba na Azam, Yanga akijitoa katika vilabu hivyo ambavyo vinaenda kushiriki kule, lakini Zanzibar vikitoa vilabu KMKM lakini pia na KVZ ambazo zitaenda kushiriki mashindano hayo. Kwa upande wa bara Yanga hakushiriki, lakini pia Simba na Azam wao wameshakata tiketi na tayari wapo visiwani kule kuhakikisha wanashiriki mashindano hayo mapya. KVZ na Simba zitamenyana tarehe 24 kuanzia majira ya saa 2:15, huku Azam FC na KMKM zikimenyana tarehe 25 Aprili kuanzia majira ya saa 2:15 katika uwanja wa New Amani Complex. Ukiachana na hayo, issue nzima ni ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa nini ya kushiriki katika mashindano hayo? Ikumbukwe Yanga anawania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC back to back mara tatu mfululizo, hivyo ana ratiba ngumu ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ana michezo katika kombe la CRDB Federation Cup ambalo tayari yupo kule na anahitaji zaidi ushindi ili kuweka mazingira mazuri kuhakikisha anatoa ubingwa huo. Hivyo ana ratiba ngumu na michezo ambayo imesongamana. Azam yeye ambaye ana viporo vichache vya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia kwa upande wa Simba yeye ashapoteza matumaini ya kubeba ubingwa, hivyo kaona aweze kwenda Zanzibar kwa ajili ya angalau kupata kombe hilo. Je, atapata kweli? Tuandikie katika maoni, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.